Ya penalti ikatoka nje, kasema basi.
Ukatoka nje.
Sasa si moja. Goli mambo hili.
Moja. Wewe uliambiwa moja. Ngoja kwanza.
Tena nakatoka kuswalisha kazi za kuswalisha saa 2.
Refa alikuwa katika Kiswahili.
Katoka kuswalisha saa 2 pale, akafanya ile kafunika. Si Simba tena kwa kale mji unakalika tena huo.
Hapa mjini tena upande wote.
Hapa bana, tunabidi tufanye mpango tarehe 3 tuhakikishe kwa Simba Sports apate matokeo alama 3, kwa sababu akitufunga tena mechi inayofuata ataanza kujenga tabia ya kutufunga. Na tufanye mpango kwanza, yule mganga inabidi arudishie hela yangu.
Kwa nini sasa?
Kashindwa kumzuia Simba katufunga. Hata kuzuia mimi kwa mashabiki jana kaniambia utakuwa uonekane mpaka nyumbani. Nashangaa leo umekuja kuvamia interview.
Bagamoyo.
Bagamoyo. Kwa hiyo jana kocha Yanga kuna kitu kakifanya mimi sijakielewa, lakini tunaachia management ya Yanga ndio kazi yao.
Kipi hicho alichokifanya ambacho hujakielewa?
Katoa timu A kaka timu B. Alafu tunacheza na Simba. Ile sio, alafu ni Yanga, alafu ni dabi. Uweze kufurahi kama kuna kitu hujaambiwa behind. Watu jana wameona. Simba jana wote wanakunywa maji ya kijani jana.
Maji ya kijani.
Wachezaji wote maji ya kijani.
Maji gani ya kijani?
Sasa unauliza mimi, lakini Mwalimu Pedro kasaidia. Kwa sababu Pacome kipindi cha pili naye alikuwa ni mshambuliaji wa Simba. Yes, ndio mtu alipoteza mpira mingi sana kwa si alikuwa anasaidia.
Kwa nini umesema mshambuliaji wa Simba?
Ni kama kocha mwana penalti. Chama alichukua ile mali, Kapombe kaambia na miezi 6 tulikuwa kule. Wewe ulikuwa na miezi 6 tulikuwa kule. Akachukua ile mali. Eh bana, yule Damaro akamwona maamuzi. Akasema kaka mwenyewe sio Mtanzania, ila nimeomba tu raia. Refa jeusi kufanya kocha Yanga na yeye anafanya. Sasa ukiangalia zile sababu zilikuwa zinampumulisha kocha wa Simba, kwa sababu kuna kipindi uwanja ulinama Chagamba.
Zinampa faida huyu.
Ilikuwa kwa mabaki pale imepigwa na Max na vikumbo. Jana mimi nimejisaidia chooni na Chama yupo.
Kwani
Over masiala.
ngoja, yani unamaanisha kwamba Simba wameingilia mlikutana wapi?
Na Chama kanuni zile hazivuki huku na vipi? Kwa hiyo tujipange kuelekea mchezo wa tarehe 3. Chochote kifanyike. Kama kunahitajika kidole kimoja nipunguze, viko vingi hivi. Kwani kuna shida gani? Maisha yataendelea. Shabani hao wananifuata tena. Yaani balaa tu. Yaani balaa tu I say. Wachezaji wetu tena. Kwa mtu anasema sio penalty, nikamwambia wewe kichaa, mchezaji mwenyewe kashika kichwa alifanya faulu.
Yeye mwenyewe aliposikia
Kashika kichwa tayari yeye. Na refa akasubiri mpaka yule alivyoona reaction yake alifanya. Angalia kazi alifanya Max Nzengeli. Ni kama punda dume vile. Anaweza kubeba mizigo bila hata kula. Lakini pako mzigo anachokifanya ni performance mbovu kabisa. Alafu unafanya performance hiyo dhidi ya Simba Sports kana penalty.
ukiwa na akili zako timamu unakiri kabisa kwamba umefungwa kihalali.
Bila shaka yote hakuna penalty ambayo unaweza kuitafsiria tafsiri. Penalty ya jana ni kama tasbihi msikitini Chagamba. Kama
Huyu unayemwona mbele yako ndo Makonde pekee aliyejitokeza kwenda kuwaroga Simba ili apate furaha yake moyoni, lakini pia baada ya mchezo kuanza na wakati tunakaribia kutamatika kwenye yale matukio tuliambiwa kwamba amepotea uwanjani. Sasa nataka nizipate zenyewe kabisa kutoka kwake mwenyewe. Kwanza mganga alimwambiaje? Lakini pia ilikuwaje mpaka akaondoka uwanjani? Jana Makawila wakati wewe haupo da. Kilichokuwa kina trend hapa mjini, Yanga anashinda goli 3-1. Wewe uliambiwaje na mganga?
sasa kabla ya mechi kwa goli 1-0. Tukio la penalty ikatoka nje, kasema basi.
Ukatoka nje.
Sasa si moja. Goli mambo hili.
Moja. Wewe uliambiwa moja. Ngoja kwanza. Yaani ulivyoenda kule kwenye mambo yako ukaambiwa goli ni moja.
Alafu penalty dakika ngapi? 1-0. 1-0.
Hapo sasa ukaona
Alafu sasa tuna dakika 90, dakika 121.
20.
Si ndio ilikuwa nyongeza ile ya mwisho?
Okay. Ndio.
121. Sasa unasemaje?
Chuma.
Ile penalty inapigwa mimi nishatoka chini. Kwanza nikajua kapiga nje Chama, sababu mpira alikuwa na Chama mimi natoka. Kumbe kapa mwalimu.
Wewe pale ukujua aliyepiga.
Yaani pale nje kama ananioji nakwambia Chama kafunga bonge la goli. Sasa mimi nimeshuhudia ile goli na mashabiki wa Simba wanaruka pale Amani. Yule shehe ananipigia simu nikamwambia mimi niko sehemu moja kuna na boti tu. Nimeenda kutokea Malindi mpira Chagamba. Kwa shabiki kazi.
Amani mpaka Malindi.
Malindi sasa mbali pale wewe hujafungwa wewe.
Wewe.
Wewe na una timu wewe. Vipi? Kwanza ile imepigwa ile mali ile Mamba Lusaka kwanza ikapigwa ile single locomotive French na mlafu mali kanyagwa na njumu. Yule mtoto akaja kuvunja kuni. Najua wachezaji wetu tena. Kwa mtu anasema sio penalty, nikamwambia wewe kichaa, mchezaji mwenyewe kashika kichwa alifanya faulu.
Yeye mwenyewe aliposikia
Kashika kichwa tayari yeye. Na refa akasubiri mpaka yule alivyoona reaction yake alifanyia nalo Mkikuyu. Filimbi ana kama anaimeza alafu mpaka icheue kwanza.
kwanza. Alipiga kwanza pozi moja baada ya kupuliza filimbi afu kila mtu akasikilizia pale.
Oa, bana. Yule Chama rafiki yangu, yule Chama ni mtu hatari rafiki yangu. Yaani ile brain aliyotumia pale sio akili ya mchezaji wa kawaida kawaida anaweza kuwa nayo.
Hatari wake huo.
Yaani Chama pale alijua kabisa hapa asiponiruhusu nifanye ninachokitaka kwenye box, atanigonga tu.
Na akinigonga hivi ndio.
Afanyaje yule refa tena nakatoka kuswalisha kazi za kuswalisha saa 2.
Refa alikuwa katika Kiswahili.
Katoka kuswalisha saa 2 pale akafanya ile kafunika. Si Simba tena kwa kale mji unakalika tena huo.
Hapa mjini tena patakuwa
Hapa tuombe Mungu anyoshe. Wakikunja pale kipindi chake kinavunjika.
wakikunja kazi una.
Kwa ndugu ilikuwa shughuli na mnyama. Yaani sio nikwambie Chagamba, yaani mwanangu. Mbona balaa hilo ndugu yangu?
Au tuwaonyeshe watu kwanza. Mimi nataka utie maneno, mimi na rekodi.
Bana.
Tia maneno basi.
Sawa.
Yani wewe utakuwa unasimulia unachokiona.
Bana.
Ndugu zangu, hapa sasa hivi ni balaa hapa stesheni. Mwake sasa hapa nime interview leo balaa. Unaona kina Shabani hao wananifuata tena. Yaani balaa tu. Yaani balaa tu I say.
Mohamed Makawila ni moja kati ya watu ambao tumeenjoy vibe la wana Simba ambao wametoka kuchukua ubingwa wa Muungano. Umefurahi?
Na mbona furaha ipi sasa?
Asisi umeona ndugu zako hapa?
Yaani sherehe za ubingwa za Simba wanauliza mimi nimefurahi.
Wewe ulitaka watani zako waende wakamfanyie nani utani?
Barabara ziko ngapi sasa?
Sasa si ndio wametoka bandari? Wamekuja na kile kikombe chao cha mchongo cha mkononi.
Inabidi tufanye mpango kwanza, yule mganga inabidi arudishie hela yangu.
Kwa nini sasa?
Kashindwa kumzuia Simba katufunga. Hata kuzuia mimi kwa mashabiki jana kaniambia utakuwa uonekane mpaka nyumbani. Nashangaa leo umekuja kuvamia interview. Sasa yule ana kazi.
Makawila, kuna kitu hapa mimi sijaelewa. Hivi unajua wewe kumuelewa tu mganga. Alikwambia goli litakuwa hili.
Simuelewa vipi? Tunashinda sisi sasa.
Alikwambia kwamba mnashinda nyinyi.
Kaandika neutral. Anga neutral sio nampa posho ya nini? Neutral mimi sinaweza kuotea tu. Kombe anachukua yote.
Kwamba goli litakuwa upande wote.
Eh bana, tunabidi tufanye mpango tarehe 3 tuhakikishe kwa Simba Sports apate matokeo alama 3, kwa sababu akitufunga tena mechi inayofuata ataanza kujenga tabia ya kutufunga. Na hiki ndio kilichotupelekea sisi tumfunge Simba mara 6. Simba alituruhusu sisi kutuacha kwa tabia ya kuwafunga iwe kawaida kwao. Na sisi tukachukua tabia tukaona kama mila na desturi yetu. Kwa hiyo na sisi tusichukulie kwa sababu ni kombe la Muungano, tusifikirie kombe la Muungano, tufikirie Simba katufunga sisi.
Ile dabi. Ile ni dabi.
Tukifikiria kombe la Muungano kwamba sababu ni kombe la Muungano, hiyo tatuathiri. Sisi tufikirie Simba katufunga sisi, kwa sababu hata hizi mara 6 zilizofunga Simba sio zote za kwenye ligi. Simba na Yanga tuna kaida ya kuhesabiana tulipokutana, sio kwenye ligi kuu.
Sio mlikutana wapi?
Kwa hiyo tujipange kuelekea mchezo wa tarehe 3. Chochote kifanyike. Kama kunahitajika kidole kimoja nipunguze, viko vingi hivi. Kwani kuna shida gani? Maisha yataendelea. Ni kama hata kunahitajika kidole kimoja nikatwe ili tumfunge Simba, asiye kama mazoea kutufunga.
Hebu rudia tena kauli yako. Ili ngoja kwanza, kwani Makawila kile ambacho kimetokea jana.
Nakata mimi kibaya sana, wewe kuna kizuri. Mimi nimeenda kutokea Malindi. Nimetoka Amani, nimeenda kutokea Malindi.
Lakini tutoke huko. Jana mbona kama mlikuwa mnacheza vizuri tu?
Hatukucheza vibaya, tumecheza vizuri, lakini nilikwambia Chagamba, dabi za Simba na Yanga kwenye pichi zina asilimia chache sana, mechi zinamalizika nje ya uwanja.
Nje.
Ndio maana nilikwambia siku ile Chagamba, kilichonitisha mimi ni body language za viongozi wa Simba pamoja na zile sura zao. Yaani wenyewe zile tabasamu zao nikaona tabasamu zinatoka wapi? Kwa sababu kama unakutana na timu imekufunga mara 6, alafu ni Yanga, alafu ni dabi, uweze kufurahi kama kuna kitu hujaambiwa behind. Watu jana wameona Simba jana wote wanakunywa maji ya kijani jana.
Maji ya kijani.
Wachezaji wote maji ya kijani.
Maji gani ya kijani?
Sasa unauliza mimi, muulize Tobi na wenzie Ahmed Ally. Maji ya kijani jana. Alafu jana alikuwa anapigwa kweupe, jana sio uchawi ule wanga. Mchezo unakuja usiku. Simba jana alikuwa na wanga. Kwanza picha limeanza ametoka kwa mashabiki na gongana na vikumbo. Jana mimi nimejisaidia chooni na Chama yupo.
Yaani
Over masiala ni.
ngoja, yani unamaanisha kwamba Simba wameingilia
Na Chama kanuni zile hazivuki huku nawe vipi? Sasa zinavuka huku zile.
zile.
Zile hazina faida na nini? Sasa wale waliokaa kwenye mashabiki ndio wamechukua wachezaji bora na kila kitu. Simba akafikiria basi, sikilizeni hii mechi hakuna kanuni zinazokwenda kule. Sikiliza, tunapita hapa hapa. Kwanza yule Mkikuyu mpaka akaswalisha pale Amani nje. Watu wamempa nafasi ndio aswalishe. Hakutaka kujua dini yake wala nini. Wamemlisha amini.
Unamaanisha refa?
Kalisha amini ndio refa.
Yaani refa kaswalisha pale kabla ya kuswalisha.
Kaswalisha pale Amani jana.
Wewe.
Kufika paka akasema ya nini mimi niko sababu zangu za kuswalisha. Kafunika mkono.
Tuseme ukweli hapa Miraji alikuwa
Anajiga toi ile. Wewe tubla ule. Lawama mpigeni penalti tu.
Asubuhi Miraji alikuwa anauliza ungekuwa ni wewe ndio Edmundo ungefanyaje pale? Mnamlaumu Edmundo ungekuwa
Mwacha malize tukio lake Chama. Chama upande ule ana madhara. Edmund jana Chama alichomfanyia yule alimtega. Ule mtego nikwambia siku ile alitegwa Hussein Kazi mchezo ule mtego ule na Ziki.
Na Aziz Ki
Ule ni mtego. Yaani mafundi wote mtego alitega Yusuf Kagoma na kiungo wa Berkane pale Amani. Ule ni mtego.
Kamara
Yaani anajua kabisa huyu ni mvunja kuni. Lazima atakuja kuvunja tu kwa sababu wachezaji wetu wengi wanaocheza mpira kwa kutumia ile football brain ni wachache sana. Wengi wanatumia kujituma tu uwanjani.
Energy
Kwa hiyo Chama akajua kabisa huyu kwa uwezo wa kufikiria zake, kwa akili ya mpira huyu lazima aje kunigonga hapa. Ile mguu mmoja kwamba akapigwa ile Locomotive French, afu mguu mmoja akabakishwa kwenye mpira. Afu mtoto akachwa mguu mmoja huko. Edmund ni nani tena Edmund John yeye?
akanyoka nao.
Kama sehemu hizo Mascherano anaweza kusababisha penalti. Edmund John kagusa Chama kama unavyomjua tuna Chama.
Wewe nani?
Kila sehemu mwili wake ananyumbulika. Chama alipogusa akaona yani mimi sio kama sasa.
Aligeuka kama kiroba.
Ndio mwalimu, kuna mmoja rafiki yangu Mwamnyeto naye kama uko singizini rafiki yangu. Kama mtu anaotesha, yule mwalimu kapita mbavu kwake akasema ile angepata Chama ile. Nikasema Mwamnyeto anataka nini wana Yanga saa hizi? Ndio kakuta Selemani mwalimu mwenyewe na akili yake ya mpira ndogo.
Mida hii
Akabuza na hiyo dibo yake kama mtu anapiga bakola ng'ombe unaambiwa. Unajua ng'ombe anampiga bakola, ng'ombe utampiga bakola hapa.
ile unampigia kule mbali.
Akigaili au unapiga bakola afu unakimbia wewe. Ndio Selemani mwalimu kadibu hapa na hapa na Bagamoyo rafiki yangu. Ndio katokea mtu pembeni huko anakuja na kwa ule mpira. Bana liye penalti ya Simba Chagamba. Sikukumbuka kama nimeenda na EB pale uwanjani. Ndugu yangu Makeja kwa nimpe pole, alipata mashambulizi kidogo. Sikumkumbuka Chagamba.
Yaani JB alisababisha
Yule mwenyeji wangu alikuja chani nipo kwenye gari.
kitambo.
Tumefika sehemu moja siku naitwa Sindo Kisauni, si ndo wapi? Nikamwambia kaka, si naenda kulala, punguza spidi. Kumbe na muda anasema usingenistua.
Hana akili yangu ilikuwa bado akaambia ndo mpira bana, kama kuna mashabiki wa kupongezwa ni kina Miraji.
Kwa nini?
Kuvumilia mara sita kama mara moja ndo vile. Sisi tumefunga mara moja hiyo na Simba kwenye michezo 8 kwenye kombe la Muungano. Mimi nimeenda kutokea Malindi, haya naambia unafungwa ligi kuu afu kombe anachukua Simba na kwa.
Alafu tano. Sio goli moja, tano.
Unasemaje? Eh bana, nimekumbuka mbali sana. Yaani nimekumbuka toka Kibu Dennis mkandaji.
Mkumbukaje?
Muda ulikuwa umepita mrefu. Lakini Chagamba, kuna siku nilikwambia sisi ni kama Wahindi. Tumempa dereva wetu majukumu ya kumfundisha kijana wetu gari. Kuna kuelekea dereva anatupisha.
Si kama wameielewa hii kauli, rudia tena.
Tumempa kazi dereva wetu atufundishe mtoto wetu dereva.
Sogea kwa hapa kusikize Ndio.
Kwa jinsi mtoto wetu anavyoendesha ile gari sasa hivi. Huyu dereva muda wote tuachane naye.
Mnamfukuza.
Muda wote yupo kwenye mtego. Na sababu zile anatoa timu yake na baki ya B.
Alafu hapa ndipo ambapo ameleta skendo kubwa sana, watu wanasema ya kwamba kocha naye aliiua timu.
Wewe umeona ile penalty kwanza? Kabla tujaenda kwa kocha, umeona penalty? Chama alichukua ile mali, Kapombe kaambia na miezi 6 tulikuwa kule. Wewe ulikuwa na miezi 6 tulikuwa kule. Akachukua ile mali Kapombe. Yule Selemani Mwalimu kapewa ile mali kwanza kabla ya kupiga, kaga benchi la Simba kwanza afa kwa mashabiki. Afa karudi kwenye mpira. Diarra anakuja kaipola tena ile mali. Ile mali imewekwa kwenye kitunguu mara 7 ikai.
Yaani watu wanaweka kwenye kitunguu inapotea.
Kila kiweka Selemani Mwalimu mpira unarudi kwake. Kila kiweka mpira unarudi kwake. Diarra anakuja akauchukua mpira kwa Selemani Mwalimu akakumbatia, kamnyang'anya Diarra akagusa Diarra kwanza. Nikasema watu miti kweli inacheza hapa. Mpira kwenye kitunguu ukai. Basi ile kitendo cha Selemani Mwalimu anapewa ule mpira tu. Kwanza mimi nimeanza kutoka juu, nimeanza kutoka nje Chama ndo kashika ile mali. Sasa ile Selemani Mwalimu anaka kama naona unajua kwenye Simba baadaye, lakini mimi nimeondoka ile Chama aliposhika ule mpira, nikavuta kumbukumbu ya alizokosa Chama alizofunga, nikaona tayari.
Ndio.
Kuna mtu sana ananiambia bana Chama haja kufunga Yanga. Nikamwambia sikiliza, mpira hujaisha ukaka, bado tunacheza. Sasa aliposhika tu Chama mpira nikamwambia kaka, mimi nakuacha wewe na Chama naondoka.
Unamwacha yeye na Chama.
Nimepokea simu nyingi sana Chagamba na kweli jana nimesononeka sana.
Wanakwambiaje?
Nisaje nimkande nyama jana. Hadi zilikuwa ni nyingi sana kama mafu bwana. Yaani mechi za kufungwa ndio unapewa hadi nyingi na Yanga. Sio anachungulia bana.
Ukiona hivyo hicho kitu hakiwezekani.
Bana tukimkanda mnyama leo uende paja ukatafute mzungu uruke na disco.
Aje.
Sasa mzungu anaruka na disco bila dola. Sasa hivi singerudi na ndege hapa.
Muona mama.
Mimi niko na ndege za Chagamba kwa nipate bidi unye nyumbani pale.
Na ulipokuwa jeuri.
Samia mimi sibeki. Mimi kuna panda ndege na kula mwewe, kuna panda boti na panda boti. Bana leo tunaela ngalawa naenda pale nini?
Bagamoyo.
Bagamoyo. Kwa hiyo jana kocha Yanga kuna kitu kakifanya mimi sijakielewa, lakini tunaachia management ya Yanga ndio kazi yao.
Kipi hicho alichokifanya ambacho hujakielewa?
Katoa timu A kaka timu B. Alafu tunacheza na Simba. Ile sio kombe la Muungano. Kombe la Muungano unajua unalizungumza kama ukicheza na Mlandege finali na Yanga au Azam na Yanga ndio kombe la Muungano.
Sio dabi.
Ile ni Simba na Yanga. Simba na Yanga hata weke boda boda. Inakuwa sio boda boda kawaida tena.
Kuvavisha jezi.
Kwani kile kidude kilichobeba Simba kile zinauza 30,000 pale kwa Muhindi. Si hata unatafuta heshima, sio kile kidude kile.
Ile sio shida.
Kile ukikipeleka kwenye ndondo unajua mtu anapewa bingwa milioni 1. Lakini Yanga na Simba anapewa milioni 150 mpaka 200. Kile kile. Kwa hiyo thamani ya mechi ya Simba na Yanga maana yake tunachokiangalia sio kinachogombaniwa tena.
Ni wao wenyewe heshima.
Kinachogombaniwa ni heshima ya sisi kukutana. Kwa hiyo tunashukuru jana tumepambana, lakini upande wa Simba naona ulikuwa na nguvu kidogo nje ya uwanja, kwa sababu ndani ya uwanja mimi sina kubwa hiyo.
Kwani hii nje ya uwanja unaizungumzia ilikuwaje?
Wewe utaendelea kudharau, lakini kuna siku utakubali tu. Sisi tumecheza na Simba akapiga mashuti 12, refa akakolanya, kipa akakolanya, bila bila hiyo mechi.
Yaani
Unasemaje? Nje ya uwanja kuna kazi, kuna kazi. Mali inaanza ajibu anapiga nje.
nje.
Unasemaje? Kuna ngoma moja Ngasa anapiga chuma mechi ya kwanza Azam kuonyesha Tanzania. Ngasa anapiga chuma anasema nyinyi mkijua hivi sisi tunajua hivi. Anko. Alafu unasema nje ya uwanja kuna kazi. Alafu upande wa pili baada ya dakika 45 watu wakaenda kuongeza kibao. Bingwa kasema muda unageuka sababu zamu yetu. Zinarudi tena goli 3, unasemaje? Kwa hiyo hivi vitu vipo Chagamba. Yaani mechi za Simba na Yanga nje ya uwanja zinachezwa mno.
Sasa kwa nini mnataka kumlaumu kijana wangu Pedro?
Nani? Pesa sababu zake na muda mwingine anaonekana kama anasaidia upande ule ule. Sababu zielewa zile.
Yaani sababu kama
Alafu kocha Simba haja kumfanyia sasa. Yeye ndo anampumulishia watu wake. Yaani ile sababu za Simba ambazo atakazofanya wakati ashashinda alikuwa anasaidia Roman Pedro. Ndio maana yeye alivyotoa huyu pasi yao na yeye katoa Kibabage. Si umeelewa? Yaani kocha Simba manake alikuwa kila sababu anazofanya kocha Yanga na yeye anafanya. Sasa ukiangalia zile sababu zilikuwa zinampumulisha kocha Simba kwa sababu kuna kipindi uwanja ulinama Chagamba.
ndio zinampa faida huyu.
Ilikuwa kuna mabaki pale imepigwa na Max pale vita uma mara kasari kenda kaputa. Nikasema muda huu ndo muda wetu sasa. Kocha kaenda kufanya sababu tena toa watu wenyewe. Kenda kutoa sababu tena.
Yaani kocha pale ndo akaua.
Tunapigana ulingoni. Yeye atufunga mawe kwenye miguu tusitembee kwenye ulingo, tusimame hapo hapo.
Kama usinyanyuke.
Sasa tutasahau tusimame hapo hapo tu. Sasa unatoboaje ngumi hizi? Kwa hiyo jana Mwalimu Pedro naye akasaidia wale. Ukiacha performance mbovu kutoka Pacome kwa kipindi cha pili, lakini Mwalimu Pedro kasaidia. Kwa sababu Pacome kipindi cha pili naye alikuwa ni mshambuliaji wa Simba. Yes, ndio mtu alipoteza mpira mingi sana kwa si alikuwa anasaidia.
Kwa nini umesema mshambuliaji wa Simba?
Ni kama mshambuliaji ambaye timu inashambulia kaja kukaba. Pacome kuna shida hiyo kwa Pacome, watu hawezi kuzungumza, lakini Pacome ukimwangalia sasa hivi anachokifanya ni matipu cha gamba. Kuna muda sasa mko wachezaji 11, unashika mpira unataka upige cheka cha nani wa Simba.
Unaweza?
Sasa mpira wapi? Alafu kipindi cha pili ndio anakuwa yupo uwanjani kabisa, sio Pacome yule, Pacome yule alali anaongoza dakika 5 ndio huyu. Yule umepigaje yule? Bakadei mtoka kimeza na kata kugongwa na gari pale kimeza na msuli ndio huyu.
Ndio huyu huyu.
Bwana Pacome yule hatari Chagamba. Kuna bingwa atakugongwa na Suzuki pale na msuli wake na kanzu ile. Hakupuka narudi tena kuliwa goli uwanjani.
Baada ya kurudi uwanjani tena.
Kaliwa goli uwanjani tena. Nikasema hii Pacome kaka kule rafiki yangu. Wale wako saba kwenye box ndio Pacome huyu. Pacome kama uyoga kabisa utaje kupanda.
Labda na umri nao.
Unaota tu. Apunguze mahusiano na kwenda Sinza.
Manani apunguze?
Mahusiano na kwenda Sinza.
Kwa amtaki
Mkataba wake tumeweka hela nyingi sana Pacome, lakini anachokifanya sasa hivi ni matipu matupu.
amtaki ana
Anacheza vibaya mno Pacome Zouzoua. Yaani performance yake ni mbovu mbovu, mechi zaidi ya 4 Chagamba. Kwani kusema kweli ndio nini? Kusema kweli dhambi. Pacome performance yake ni mbovu. Jana aliyotua kwenye game ile kwa wachezaji, Pacome Zouzoua alichangia asilimia kubwa sana kupunguza mashambulizi.
Haikuvutii.
Angalia kazi alifanya Max Nzengeli. Ni kama punda dume vile. Anaweza kubeba mizigo bila hata kula. Lakini Pacome Zouzoua anachokifanya ni performance mbovu kabisa. Alafu unafanya performance hiyo dhidi ya Simba Sports.
Eti wewe una mashaka kwa kocha kuanza na Boka dhidi ya Mohamed Hussein? Kwa kile alichokifanya.
Mohamed Hussein alikuwa majeraha. Mohamed Hussein alikuwa majeruhi. Wakati mwingine na watu wengine nao haya ni kumbukumbu. Zimbwe ni majeruhi. Ule mchezo kama Zimbwe anakuwa mzima anaanza na yule nani? Na Boka. Mimi sina shuka jukwani. Kwani mbali pale.
Kwa Siao na Mwenda.
Kwa Siao anaweza kuanza. Wale kutokana na kwa Siao kwenye majeruhi, lakini kwa Siao na habari nyingine Chagamba bana. Sasa umeona jana balaa ile. Kwa Satola ni mashine kaka ile. Wewe kuna mchezaji gani mwenye performance hali ya juu sasa hivi Yanga Afrika kuliko kwa Satola, golikipa Yanga Max Nzengeli pamoja na Djigui Diarra?
Maxi.
Performance zao ni balaa. Performance yala ni kwa Siao kama hajatoka majeruhi. Mimi nilichofurahia kwa Siao kumuona ametoka majeruhi lakini anacheza kwenye kiwango kile kile. Sio kila mchezaji anaweza kufanya hivyo Chagamba. Ni jambo la kushukuru mno.
Ni kweli, kweli.
Kwa hiyo kwa Israel Mwenda kuanza kwa Siao wala hakuna doubt. Wala sababu ya kwa Siao kwa Mwenda haikuwa na doubt, sababu sio sababu ambayo tuleta shida. Sababu ilikuja kutuvunja vunja ni za kina Dibundi John akatolewa na kuna kiungo moja na Yanga akatolewa.
Allan Okello akatolewa, Pacome akatolewa, Mudathiri akatolewa.
Akatolewa Pacome. Pacome alikuwa abiria tu uwanjani. Muda asili haya na yule Allan Okello ndio kabara kabisa tena. Pale sasa mechi ndio ika 50-50. Simba kwa sababu jana alikuwa vivu kwenye kushambulia. Na sisi baadaye zile sababu tukakopa ule mfumo wa Simba na sisi kwa vivu kushambulia. Kwa hiyo mechi ikawa ni mechi ya kuangaliana. Na ndio maana ukuta kile kipindi cha dakika 30 shambulizi pekee zito ndio lile la kwenda kuza penalti, na lenyewe alikuwa zito hivyo. Ni mazingira tu ya Chama kutokana na fundi mwingi, katumia akili yake akajua kabisa huyu mvunja kuni atakuja atanikwa, ikapatikana penalti.
Ukiwa na akili zako timamu unakiri kabisa kwamba umefungwa kihalali.
Bila shaka yote hakuna penalti ambayo unaweza kuitafutia tafsiri. Penalti ya jana ni kama tasbihi msikitini Chagamba. Kama nyama ngamia. Unaweza kupika hata biliani ukapeleka msikitini nyama ngamia, haina shaka ndani yake. Huyu ndo mnyama pekee ambaye Waislamu tunakubali kabisa kama anaweza kusomewa kalala.
Afikiriwi mara mbili.
Yes, yani ufikiri mara mbili huo. Kwa hiyo penalti ya jana mimi naenda kufananisha na ngamia kwenye nyama kama Uislamu.
Kwa Simba alikuwa bora jana.
Kwa sababu ameshinda alikuwa bora. Kwa sababu tunazungumzia ubora wa matokeo, of course ni Simba ni bora matokeo, lakini kwenye pitch mimi nafikiri kwa 50-50 tu. Simba ameweza kutumia nafasi aliyoipata.
Yaani ukihesabu matokeo alikuwa bora.
Matokeo alikuwa bora lakini ni 50-50 tu.
Ila kwa kile kilichoonekana dakika ya kwanza mpaka 119.
Ni 50-50 sababu Simba on target kama alipata mbili sikumbuki. Kama alipata mbili. Na Yanga kama alipiga on target zaidi ya mbili sikumbuki. Kwa hiyo mchezo wenyewe ulitawaliwa sana ndani ya uwanja. Na ndio maamuzi yetu tulimuona jana Chagamba. Kadi mpaka mtukanie mama yake. Kwa sababu ile kadi mpaka Dube kaenda kumtukania mama yake ndo kampa kadi.
Kwani ndio mlikuwa mnataka muone kadi yani?
Sasa kama Damalo mchezo na malizaji Chagamba ule.
Mtaka mzione.
Yaani kama sheria ya 10, yani kwanza Damalo, yani kabla ya Kagoma wale wote hawajui mpira, mimi sinakwambia kila siku.
Wewe wenyewe anasema hata Kagoma asingemaliza. Wewe unataja juzi wote.
Wale wote hawajui mpira. Yaani yule Damalo dakika 40 alikuwa afiki ile mechi.
Kuna kipindi aligonga mpaka akaenda kuomba yeye msamaha.
Kwanza alimgonga Lebase Gay ya kwanza kabisa.
Ndio.
Afu ya pili akaja kumgonga Chama, mali Chama ishapita, nikasema si mguu.
Kawika.
Kati ya mguu yule Chama kaiputa mali akamchukua mzima mzima. Chama mpaka garauka namna hii.
Akaenda kuomba msamaha kwa refa.
Eh bana, yule Damalo akamwona maamuzi. Akasema kaka mwenyewe sio Mtanzania, ila nimeomba tu raia. Refa jeusi, zaidi sio umemtoa wapi yule refa rafiki? Kadi ya njano moja kwenye mechi ile. Penalti yenyewe hajatoa njano. Faulo kwenye box hajatoa njano.
Maana mapozi refa mwenyewe.
Kwanza filimbi tukio linafanyika sekunde 4 ndio. Pia anapulizia huko. Pia.
Hapa anaisikilizia bwana.
Anashika bendera jana sema alitulia.
Oya.
Apewe maua.
Ukizidi umefanyiwa hivi.
Kuna moja na ambayo ile basi kauba mbu tu. Ubao mbu na huyu mkono wa mwisho yani huko. Kaiona anaambiwa ati.
Akamwambia hiyo imepita hiyo.
Ubao mbu. Ngoja na umemsikia nani anapiga kelele offside.
Sijasikia.
Kwa masiala ni ubao mbu tu anaweka yule mtu kaeka. Kumbe anajua sababu wale wabongo nimeambia mmoja katoka Dar, mmoja katoka Zanzibar.
Mmoja kutoka Dar, mmoja Zanzibar, afu ni wakati.
Sasa hivi tunaweza tukaamini kama anachukua hela kama ikiendelea hivyo. Sasa mbona jana amecheza vizuri? Refa ameweka mgeni amecheza vizuri. Kumbe hawa wanasubiria wageni waje kuprove kama wanajua. Oh, Chagamba kama ndio refa yule kaletwa kwa ajili ya kuja kusema kina Arajiga hafai kuchezesha. Kama refa wetu ni bora sana Chagamba. Basi tu hiyo kama yule kaletwa kwa ajili ya kina Arajiga wachezaji vizuri wa Simba na Yanga.
Ngoja. Hebu rudia tena.
Kama refa wetu anajua sana.
Kwa nini?
Sasa maamuzi jana singekufahamu mtu. Jana tungetoka na state hapa tumebeba mchezaji kafa huyu.
Haujaona matukio kwa sababu unapotoa kadi ya njano, kadi ya njano imewekwa kwa ajili ya kuleta nidhamu kwa aliyecheza faulo.
Na kupunguza pressure ya kile ambacho
Kupunguza pressure unavyoacha. Kapigwa ile faulo Damalo cha ya kwanza, refa akampa akapatoa tu faulo, akaacha. Akaja akapigwa Damalo na akagoma. Refa Damalo akapata refa akamwambia nimelipa ile ya kule uliyopiga na wewe. Sasa huyo refa balali.
Kama mnalipizana wenyewe.
Yaani mnalipizana, yaani refa mwenyewe ndo kajielekeza kwenye kisasi. Yule Mkenya au Msudani?
Mkenya.
Itakuwa kamia yule.
Wanasema Mkikuyu.
Pale sio mbali. Yule Msomali au Msudani yule. Ah, wewe Mkikuyu gani analomba? Mkikuyu ndio kina duka abuya ala sarabu tu. Yule analombaya. Kapigwa kato basi leo namba kabisa kama tairi ya gari. Wewe akasema kamfuata. Mimi kama kwani faulu nimepuliza naenda wapi? Simepuliza naenda kwa Yanga. Rudi basi kacheze mpira. Kwa masiala ni kaka sana namna yule mtaji wa Simba dondoka na yeye namna ikangania sana. Uwanja mzima muone kama muda nimesimamisha.
Wewe poteza tu.
Sasa zikaongeza dakika 3 kipindi cha kwanza akageuka pale kwenye yule refa akiba anamwangalia kwamba yule kageuzaje dakika 3 kaongeza chache, maana mimi nimesimamisha saa, huyu aliumia mchezaji.
Tatu za nini?
Kuna mchezaji mmoja alikuwa anatiliwa bana, yule mwanaume bana refa analomba rafiki. Refa yule kama ndiko kwenye dabu ya Isamuhyo, Simba na Yanga baada hapo anafunga tena ndanda ligi daraja 4.
Ngoja kwanza, lakini mbona Simba wamemkubali?
Ukimwacha yule na kwa sababu ameshinda. Ameshinda. Yule refa ngoma ngumu sana, akamwambia wewe ukitaka kujua kama refa asali yake ni kubwa, subiri dabi ya Isamuhyo. Sasa hizi wachezaji wengi wameamka kwenye kukata kanda misuli sasa hizi. Dabi ya Isamuhyo utaona vituko ya kama wachezaji watakuwa wako chini sana siku hiyo. Jana amegongana sio mchezo.
Jaza ipigwa nyoka.
Oya, hii hatari zile inge sio mchezo. Kama kuna viatu vya mchezaji akija nyoka njumu jana sijui. Inge taabu na dabi chana njano moja viatu vile cha gamba ulishuhudia wapi dabi ni viatu kama vile kashana njano. Kwa hiyo pongezi hapa Simba Sports, wamekuwa mabingwa wa muungano na huu ndio ungwana. Usisubirie kuona muungano wako mpaka anapata shida hapa anapopata raha. Chagamba amefanya kazi kubwa sana, sio kazi ndogo, na mimi naamini nje ya uwanja kuna vitu vingi vimepikwa. Hakuja maji yale ya rangi ya nyoka hivi hivi, kuna kazi kubwa imefanyika. Kwa hiyo jana kama ingekuwa mechi ya ligi kuu, Simba faini zaidi ya milioni 100.
Kwa hiyo naamini kwamba Simba amepata.
Zaidi ya milioni 100 faini.
Kwa hiyo yani
Wewe matokeo yale. Mimi nakwambia jana chooni kule nje nimetoka wachezaji wa Simba nilikuwa chama nisaidia naye chooni kule.
kwa hiyo unamaanisha kwamba yani
Sasa haya wewe shabiki anajisaidia choo kimoja na mchezaji unasemaje kwa ligi kuu hiyo?
ngoja, kwa hiyo unamaanisha kabisa kwamba wewe ni wewe unachoamini Simba wameshinda kwa sababu wamemzidi mganga wako. Basi.
Mbili sana. Na mimi nitafuata nirudishia hela yangu. Ananiambia tu kutoka pale zile kama ile ngapi piga Damayo kwenda kwa nani kwenda kwa ile basi ge. Sasa kama ile ni red card kabisa moja kwa moja. Yule maamuzi kutoa hata njano, alafu hata kutaka kumsikiliza hata yule basi ge kumsikiliza. Ananiambia tuondoke. Alivyorudishwa Damalo akamwambia ndio vile nimelipa kule. Kaja akapiga kuna moja kwa Bakari Nondo Mwamnyeto alibeba rafiki yangu na nani yule ile Mpanzu kabisa ala akasema jamani yule hivi refa haoni?
Akanyoka naye. Akapita naye nje.
Bana.
Watu walikuwa wanahisi labda hana kadi pale.
Basi ndio maana maneno kama ulikuwa pale kule uwanjani kwa tunasema jamani kadi ka hotelini, kadi ka hotelini. Nikamwambia anazo subirini Dube alipeka faulu. Faulu Dube sasa. Sio chochote nikasema faulu katoka ile kadi imetoka ya faulu.
Ile ilikuwa sio ya faulu, ila Dube alikuja kufanya zile argument zile.
Sasa Ahmed ndo kamtaja mama yake.
Pale ndo akaona hii ndio kadi.
Akaambia wewe mwenyewe tunasema tuna nje ya ndoa. Ah, refa akaona sasa hii ndo katoa njano kuonekana watu wanakuja wanipigia kelele hapa. Sio mganga la nini naye. Vitabu vingi kwenye kabati. Mwe magu mashi. Kwani uchawi basi mbona anga sina roho tunafanya mambo haya bana.
Ulimkuta na vitabu kumbe.
Vitabu vingi na mpaka kabati zima.
Hajawashawasha moshi.
Vitabu vina vumbi rafiki yangu kama
Miti shambana.
shamba ya sauna. Mbona kama kwa upande wa pili. Bana kwanza nimshukuru mdau wangu mkubwa Kishea kutoka pale Nyamanzi Zanzibar.
Ndio.
Nilikuwa pale kwa madam nani anaitwa yule bana Chagamba na mdau wangu nikaga hapa tu sijui tunasemaje jina lake limenitoka rafiki yangu.
Wanapotea. Mtambulishe hata kwa maeneo.
Kutoka pale Nyamanzi kwa pamoja na Munira, Madam Munira tuka pamoja. Kwanza nishukuru sana, amenipokea vizuri na jana aliniambia mwanangu ni haramu wewe kulala hotelini. Huwezi kulala hotelini, yani lazima na hali niliyokuwa nayo kama ningekuwa hotelini maana yake wangeweza saizi kuwa mnasafirisha jeneza. Ilikuwa ni nafuu vile vile maana nilipofika pale kwa shemeji yangu Bibi Munira kuona watoto na nikaa kidogo na sema kama niko na familia nyumbani. Kwa hiyo nashukuru sana wadau wangu na nimkumbushe tu cameraman pale Ramadhani Micharazo kwamba mimi na watu kama Ramadhani Micharazo. Namwambia Micharazo, wewe sio star Ramadhani Micharazo, super cameraman. Namkubali sana mwanangu, ananifanya ningae lakini sio star, star wake mpaka tumtamke sisi. Na jana nilimtumia pesa ngisi zile, nilikuwa napiga supu tu Chagamba jana.
Niko na biliani ile.
Lakini si kamsahau muda wetu kutoka pale Zanzibar pale anaitwa nani yule?
Isaka Men kutoka Zanzibar.
Pale kabla ya Sakameni pale kwenye duka la dawa.
Mbaruku.
Shehe yule bana mtu sana yule jamani.
Ndio.
Kwenda kidogo pale jana nikamwambia shehe bana, nahisi mwili wangu hauko vizuri, nikapewa kilele dozi, nikamwambia tumia dozi kidogo.
Respect sana.
Tunasaidiana wananchi. Respect sana lakini Isaka mimi mwanangu sasa alikuwa kwenye furaha kubwa sana lakini yes Mbaruku jana alikuwa kama kamwagiwa maji.
Amefiwa.
Na hii ndio football Chagamba lakini mchungaji Kapela Joshua pole sana maana usiku wa jana ilikuwa kwenye nyumba yake ilikuwa mrefu sana.
Ulikuwa mrefu.
Maana ndio usiku saizi kwa ndio usiku ilikuwa hali mbaya sana mchungaji Kapela. Tuko pamoja sana lakini madam mchungaji sika kusahau tuko pamoja. Mwanangu Raja ndio football hiyo lakini wanangu kina Jerome tuko pamoja sana. Ndio football hakuna kingine. Leo ni siku ya mnyama. Watu wa fly kadri ya vile wanavyofly na sisi ipo siku tutapata nafasi tutafly.
Leo nataka uondoke kama Chama.
Nini nikanyagile nini Locomotive French.
Alafu mtu apite na
Hatari, azeeki yule fundi. Nisikize Chagamba, wewe tabia usiwe bodi.
Wa?
Wewe tabia usiwe bodi.
Kwa nini?
Bodi sinaenda nazeeka. Hasa kama yule mtu maziwa amesimama baada ya miaka 4 atasimama. Kuna muda ipsi ndio inageuka shida.
Haya wewe.
Inakuwa na mwagika ile kama sufuria ile iliyochoka kuoshwa. Lakini tabia haizeeki ndio tulichota Chama. Yule Chama unajua sasa hivi anazeeka nywele lakini kichwani kwake vile vitu bado vipo.
Ndio.
Hata kwa veterani yule, atakuwa kama Zizu. Zizu atampelekea mpira Zizu. Wewe urushe vyote unavyojua wewe Zizu. Ataicontrol kama mali ndio yule Chama. Yule Chama kijana ile kanyagele hivi. Yaani kama anacheza zile ngoma za wasanii. Afu ile mali akatoboka akaficha huko.
Alafu kijana akapita na hiyo hiyo ilobaki.
Kachia mguu simvunja kuni. Mvunja kuni anaacha pale.
Akapita nao.
Mvunja kuni wote.
Unaona anavyotumia nguvu.
Hii hata mweke Michael Essien kwenye zake ile. Anachukua ile. Niache bwana.
Haya bwana.
Ile shughuli. Balaa kipindi kile kimevamiwa tena hapa. Hii ndio la ila kwa sababu mpira sio adui, waacheni wafurahi jamani. Leo ndo naona maumivu ya kufungwa mara nyingi. Bana sio mchezo aisee. Interview yangu tena mashabiki wa Simba wamevamia wao. Kwa kweli yule mganga atanirudishia hela yangu ile. Yaani baada ya kubingwa kuchukua Simba tena wanakuja na kunikera, nirudishie hela yangu. Hela yangu inabidi irudi yani maana hii tena kazi rafiki yangu. Interview ishangiliwa na wauni, amekuja kufanya vurugu hapa. Mimi nimekaa hapa hata kipindi yenyewe kufanyika kifanyiki. Basi.
Labda waongezee na marefa.
Hii shughuli.
Wewe bwana.
Nilikuwa nafanya kipindi ndio kipindi kishakufa ndugu yangu, mashabiki wa Simba wanakuja kubali balaa hapa.
Hapana, anamaliza sasa hivi. Sasa hivi wanasafiri wanaenda Buza. Kuna mtu amempiga ngoma nani yake amefariki.
Ndio mchango unaona pale ndani kwenye boti sio?
Kwa hiyo sasa hivi tu
Wapite kaka Ziba.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.